Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Tanasha Donna Oketch ameweza kutua kule nchini Nigeria na kukutana na mshikaji ambaye ameweza kumsaidia kuweza kujulikana kule Nigeria na kwa jina la Master T, ambapo inawezekana kabisa kwamba kuna wimbo mpya wa Tanasha Donna Oketch kutoka hivi karibuni. Kwa hiyo kuna kionjo ambacho kinaonekana yeye akiwa pamoja na Master T, wakiwa pamoja anamuita Master T, na hii inaonyesha kabisa kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea kati yao. Na huyu jamaa nilishakuwekea hapa taarifa yake, ni mtu ambaye anamsaidia sana Tanasha Donna Oketch katika mambo ya entertainment, na tunaona kabisa kwamba amekuwa akishare moja ya show za Tanasha Donna Oketch. Mfano Agasti 5 aliweza kumweka Tanasha Donna katika ukurasa wake wa Instagram na kumwandika Queen of East Africa na kusema kwamba huyu ni malkia kutokea pale Afrika Mashariki, na akaweza kuweka bendera za Kenya kumtagi Tanasha Donna Oketch na kuandika Complication Ship, ndio ngoma ambayo inatamba sasa hivi town. Sasa Master T na Tanasha Donna Oketch, unajua kabisa kwamba kinachokuja kutokea baadaye ni kuhusiana na kazi mpya. Na ngoja nikwambie kitu kimoja, ni kwamba Tanasha Donna Oketch ameweza kutengeneza connection kubwa sana, na huyu ni kama bosi wake na aliweza kumuita my boss. Hii ikiashiria kabisa kwamba kuna lolote jambo ambalo linakuja kutokea, na Master T akasema my superstar. Tanasha pia akaweza pia kuwakonga mioyo mashabiki zake, ambapo hata watu wengine kwa mfano Dinosaur kama akaandika Big Master, na wengine kibao wakaja hapa kwa comment na kumuita Mama NJ, kusema Kenyan Queen, kwamba ni malkia kutokea pale nchini Kenya. Mwingine akasema next level, mwingine akasema Queen of Beauty, mwingine akaja na kusema kwamba beautiful voice, mwingine akasema go Tanasha. Kwa hiyo hii ni daraja la Tanasha Donna Oketch kufikia malengo yake, na tunaona kabisa ni kwamba hata katika issue nzima ya kuweza kupromote ngoma za msanii, mshikaji yuko vizuri sana, na pia anapromote wasanii kibao kutokea pale nchini Nigeria. Tunaona Tanasha Donna Oketch aliweza kukutanishwa na Bad Boy Teams ambao waliweza kufanya kazi ya Complication Ship. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kupata connection kule nchini Nigeria iko chini ya mshikaji huyu hapa na kwa jina la Master T. Kwa hiyo kujuana tu na Master T, Tanasha Donna Oketch imeweza kumsaidia kuweza kufika mbali sana kimuziki, na tunaona hata alivyopata tu birthday, alivyofika siku ya birthday yake, nazungumzia Master T, tunaona hata Tanasha Donna Oketch aliweza kumwish na kusema kwamba happy birthday boss, love, akasema we love you, na pia Master T akareply. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba hawa ni washikaji, lakini pia tunaona hii ndio management mpya ya Tanasha Donna. Kwa hiyo kuelekea kuchukua tuzo mbalimbali za Afrika, inabidi iweze kupata mtu ambaye anaweza kumsaidia kufika mbali na pia kuweza kupata shows, lakini pia kuweza kupata connection. Na tunaona ni kwamba ndo kama ndo anaanza safari yake muziki, lakini tayari ashaanza. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch kuwa pamoja na Master T, hii inaashiria kabisa kwamba kuna kitu kinachokuja kutokea. Sasa Tanasha tweet wakaweza kushare na kusema kwamba good morning our queen and fam, have blessed the week, inshallah heri. Mwingine akisema welcome to Bronsha, mwingine akisema kula la mami, au sio? Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaona wenyewe team Tanasha wameonekana kumkaribisha Master T, au sio? Lakini hii inaashiria kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch atakuwa alielekea Nigeria. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo yanakuja ku happen, lakini tunaona ameamua kufanya vitu vyake kimya kimya, vile kutoshirikisha kitu chochote. Na pia tuliweza kuona baadhi ya video zikimuonyesha akiwa kwenye plane, yuko kwenye ndege, lakini pia hii inaashiria kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch kuna vitu ambavyo vinakuja kutokea, na tunaona kwa kipindi muda unavyozidi kwenda ndivyo tunavyoona muziki wake unavyozidi kuwa mkubwa. Kwa hiyo uwezekano wa kufanya kazi nyingine na msanii kutokea pale Nigeria unaweza ukawa mkubwa sana, kwa sababu kwa mfano sasa hivi kuna collab ambayo nilishakuambia kati yake yeye pamoja na Omah Lay. Omah Lay na ni mshikaji ambaye anatamba sana kule nchini Nigeria, na inasemekana kwamba inawezekana kabisa kwamba kutakuwepo na kitu fulani ambacho kitakuja ku happen siku za hivi karibuni, na tunaona kabisa kwamba kuna connection. Kwa mfano ukiangalia katika page ya Omah Lay tunaona akiweka picha, tunaona Tanasha Donna Oketch anakuja kucomment na kuweka ua la jeusi, ikimaanisha kabisa kwamba kuna mambo yanayoendelea. Na mmoja akisema Tanasha, you are also trying to get Omah Lay, may God help you, kwamba inaonekana unajaribu kumpata Omah Lay, basi Mungu aweze kukusaidia. Mwesema akiwewe ni friends. Mwesema I see you. Mwesema White Shadow. Wengi hapa wamekuja, kwa mfano DJ Spicy akamuita Bad Boy Omah Lay na kumpa pale award. Mwingine akaja hapa kusema My G Kadri Music Raymondi akasema hashtag boy alone at the tip top, at the tip top. Mwingine akaja hapa jina akasema my favorite, au sio, na kujibiwa na Omah Lay. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kuna watu wengine pia wameweza kuja ku comment katika peji ya Omah Lay kwa sababu pengine kuna kazi mpya ambazo zitakuja ku happen. Kwa hiyo pia tunaona kabisa kwamba kuna chochote ambacho kitakuja kutokea, na inawezekana kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch kuna kitu ambacho atakuja kukirelease na huyu mshikaji na kwa jina la Omah Lay. Kwa hiyo Omah Lay pamoja na Master T hawa wote ni wa Nigeria. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba wakaweza kuongea na Tanasha Donna Oketch na pia mambo mengine yakaweza kuendelea, kwa sababu tunajua kabisa kwamba kule Nigeria sasa hivi ndo na muziki kidogo ndo misimamo kwao, sasa hivi ndo wanateka soko la muziki huko Nigeria, wanatoka teka soko la muziki Afrika, au sio, na dunia. Kwa mfano tunaona wasanii kwa mfano Burna Boy pamoja na Wizkid ni wasanii ambao wameweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa sana katika bara la Afrika, na tunaona mpaka kupata kolabo na wasanii wakubwa. Hii inaashiria kabisa kwamba wameweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Tanasha na study muziki wa West Africa na pia anaweza kuweza kufika mbali. Kwa hiyo mshikaji Master T, kama nilivyokuambia awali, huyu jamaa ni fame maker. Yaani yeye mwenyewe kwenye bio yake pale amesema kwamba yeye ni entertainment consultant, pia ni fame maker na music business. Kwa hiyo katika ile biashara ya muziki unaweza kumuita kama ni management, yani manager. Kwa mfano Sallam SK, au sio, anavyo manage kazi za Diamond, lakini pia tunaona kwa Konde Boy tunaona Mjerumani pale. Kwa hiyo tunaona hawa ni mameneja ambao pia wanawapa connection wasanii. Kwa hiyo sasa hivi tunaona wameweza kufocus na soko la nje ili kuhakikisha kabisa kwamba muziki wao una wafikia wateja ambao wanatamani wafikie muziki wao. So dondosha maoni kuhusiana na hili kionjo cha wimbo mpya kutoka Tanasha Donna Oketch, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.